Shirikisho la riadha humu nchini AK litakitaja kikosi imara ambacho kitaiwakilisha Kenya katika makala mwaka 2020 ya michezo ya Olimpiki ya Tokyo, Japan. Hii leo katika siku ya pili ya mchujo wa kitaifa uwanjani Kasarani, aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya nusu marathon duniani Geoffrey Kamworor alitamba katika mbio za mita 10,000 upande wa wanaume. Mchujo wa kuteua timu ya taifa ya riadha ambaye itaiwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2020 ambaye atafanyika mwaka huu wa 2021 ataingia siku yake ya tatu na fainali yake rasmi hapo kesho hapa katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Katika siku hii ya pili, Geoffrey Kamworor ambaye aliwahi kushikilia rekodi ya dunia ya nusu marathon aliibuka kidedea katika mbio za mita 10,000 kwa muda dakika 27 sekunde 1.6.
Tokyo, Japan, and Tokyo, here I come.
Rogers Kwemoi alikuwa wa pili naye Weldon Kipkirui akaridhika na nafasi ya tatu.
Kulingana na time yetu tumekimbia leo, inaonekana ni sio mbaya sana, inaashiria kwamba tutaenda kufanya vizuri kule Tokyo, Japan.
Kuhusu mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji, Hyvin Kiyeng ambaye aliwahi kushinda mashindano ya dunia mwaka 2015 aliibuka kidedea kwa muda dakika 9 na sekunde 24.5. Mshikilizi wa rekodi ya dunia ya sasa Beatrice Chepkoech alikuwa wa pili naye Purity Kirui akawa wa tatu.
Tunaomba Mungu ifike hiyo siku kama mwili bado iko na afya mzuri, because najua huko Olimpiki kuna mashindano makali.
Katika fainali ya mbio za mita 400 kuruka viunzi upande wa wanaume, Kipkorir Rotich alitamba baada ya kukimbia kwa sekunde 50.47. Chirchir N alikuwa wa pili naye Wiseman Were akawa wa tatu. Ushindi katika mita 400 kuruka viunzi kwa kina dada ulimwendea Anna Mwangi ambaye alitumia muda wa sekunde 58.41. Nafasi ya pili ilimwendea Vanis Nyagisera naye Brigid Jelagat akawa watatu.
Hata kama sijaweka hiyo time, but nimesikia tu iko sawa kwangu, iko sawa juu training yenye nimefanya singeweza kufika hiyo time ya Olympics.